Hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana
na katika uweza na nguvu.
Amen, amen. Nataka tukiwa tumesimama hivyo, nataka mnisaidie kuimba wimbo ambao unasema kumtegemea Mwokozi, na tutabarikiwa pamoja katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Baadaye tutasikia neno la Mungu. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kabisa. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Inua mikono yako, pigia Yesu makofi mazuri. Mungu wetu akubariki sana. Unaweza keti. Kama vile mmeelezwa, majina yangu naitwa Mchungaji John Maina Kimani. Nimetoka Nakuru, Bahati, mahali kunaitwa Maikuru. Napenda kuamini ya kwamba Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi kuanzia siku ya Thursday hata leo ako pamoja na sisi na ana kusudi nzuri na maisha yetu katika jina la Yesu. Geukia mtu aliye karibu na wewe, mwambie hata leo Bwana ametupangia mambo mazuri. Amen, amen, amen. Nataka nisome neno la Mungu. Dakika zangu ni kidogo, ni 20 kama vile naangalia hapo. Naamini ya kwamba tutabarikiwa. Kitabu cha Daniel, Daniel chapter 6, kitabu cha Danieli 6. Nataka tusome kuanzia mstari wake wa kwanza. Kitabu cha Danieli 6, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Bible inasema hivi: Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120, wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme aliazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa Wala hatia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudie hiyo verse. Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshitaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuunganishe na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote, ili akajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Sema haleluya. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neno hili ambalo tumelisoma. Nataka kunena neno ambalo linasema hivi: akilisha Mungu vizuri mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu, akilisha Mungu vizuri mahali uko, ndani ya kile Mungu ameweka ndani yako, ndani ya huduma na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, hakikisha ya kwamba unamwakilisha vizuri. Kwa nini ninasema umwakilishe Mungu vizuri? Kwa maana Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20, maandiko inasema ya kwamba sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo, na ni kana kwamba Mungu wetu anasihi kwa vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mjumbe wa Kristo, unaakilisha Kristo mahali wewe uko, katika biashara zako, katika jamii yako, ujue ya kwamba wewe ni mjumbe wa Kristo. Kama wewe ni mke wa mtu, akilisha Mungu vizuri mahali Mungu amekuweka. Kama wewe ni mume wa mtu, akilisha Mungu vizuri mahali amekuweka. Bible inatuambia ya kwamba si hivyo peke yake, Yesu akasema ya kwamba katika Mathayo 5 mstari wa 13 akasema ya kwamba nyinyi ndiye chumvi ya dunia. Haleluya! Na nyinyi ndiye nuru ya dunia. Kama watu wanataka kumwona Mungu, wataangalia maisha yako. Kama watu wanataka kuona vile Mungu anataka, watakuangalia. Kwa sababu ya hiyo, hakikisha, ambia mtu hakikisha unamwakilisha Mungu vizuri. Kwa nini tena ninakuambia hakikisha? Kwa sababu Bible inasema katika waraka wa kwanza wa Petro 2, ukiangalia mstari wa 9, Bible inasema ya kwamba sisi ni uzao mteule. Haleluya! Ambia mtu aliye, wewe ni uzao mteule. Katikati ya watu Mungu alikuchagua, Mungu alikuteua kwa sababu ya kusudi lake, na kwa sababu ya jambo hilo, wewe mteule wa Bwana, akilisha Mungu vizuri. Haleluya! Si hivyo peke yake, Bible inasema ya kwamba sisi ni taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie, wewe ni taifa takatifu, na kwa sababu wewe ni taifa takatifu, akilisha Mungu vizuri mahali amekuweka. Bible inasema si hivyo peke yake, wewe ni ukuhani wa kifalme. Haleluya! Ambia mtu wewe ni ukuhani wa kifalme, na kuhani anaweza toa dhabihu. Unaweza toa dhabihu kwa sababu yako mwenyewe, unaweza toa dhabihu kwa sababu ya jamii yako, unaweza toa dhabihu kwa sababu ya nchi yako, unaweza toa dhabihu kwa sababu ya kanisa. Kwa hivyo wewe kuhani wa Mungu, akilisha Mungu vizuri. Sema haleluya. Si hivyo peke yake, Bible inasema sisi ni miliki ya Mungu. Haleluya. Geukia mtu mwambie, I belong to Jesus. Na Bible inasema kuna wakati wewe hukuwa wa Kristo, kuna wakati hukuwa miliki ya Kristo, lakini sasa wewe umefanyika taifa takatifu, miliki ya Bwana.
Kuhani wa kifalme. Kwa sababu ya nini? Utangaze mapenzi ya Bwana. Sema haleluya. Kwa hivyo ninataka nikwambie, akilisha Mungu vizuri, kwa sababu kuna kitu maandiko imetuambia ya kwamba kwa sababu macho ya Bwana, ambia mtu macho ya Bwana. Hata mwimbaji mmoja aliimba akasema macho ya Bwana ni makali sana. Hey, hey. Ambia mtu macho ya Bwana ni makali sana. Na Bible inatuambia hapa, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia. Ambia mtu hukimbia kimbia. Na Bible inasema hukimbia kimbia duniani mwote, na kuna kitu kinafanya macho ya Bwana ikimbie kimbie. Bible inasema ili ajionyeshe mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana inanisababisha nikuambie, kwa sababu macho ya Bwana inakutazama, kwa sababu macho ya Bwana inakimbia kimbia, akitaka kujionyesha kwamba ako na nguvu, kwamba ako na uwezo kwa wale waliokamilika, kwa wale ambao wameelekea vizuri mbele zake, kile ambacho kinafaa, akilisha Mungu vizuri. Haleluya. Ambia mtu akilisha Mungu vizuri. Kwa nini ninasema wakilisha Mungu vizuri? Bible inatuambia katika kitabu cha Danieli, Bible inatuambia ilimpendeza mfalme Dario kuweka juu ya ufalme wake maliwali 120. Bwana asifiwe sana. Geukia mtu mwambie, mahali umewekwa ama mahali umesimama, Mungu amekuweka hapo. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia kama kuna mtu amekalia kiti chako. Mwambie hiyo ndio sababu mtumishi wa Bwana anakuambia uwakilishe Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe kuna mahali unasimamia. Hapana kaa kana kwamba hakuna mahali unasimamia. Hapana kaa kana kwamba wewe si wa ufalme wa Mungu. Hapana kaa katika ufalme wa mbinguni ama katika nyumba ya Mungu kama shabiki. Ambia mtu usikae nyumba ya Mungu kama shabiki. Kaa ndani ya nyumba ya Mungu kama mwenyeji. Bwana asifiwe sana. Kama mtu ambaye anajua ya kwamba Mungu anamtazamia, kuna kitu Mungu anataka kionekane kupitia maisha yako. Kuna kazi Mungu anataka itekelezwe kupitia maisha yako. Na ndio Bible inatuambia macho ya Bwana inatuangalia. Bible inasema akaweka maliwali 121. Baada ya wao 121 na 20 akaweka wengine watatu. Pia mtu akaweka wengine watatu. Kwa nini aliweka wengine watatu? Biblia inatuambia pamoja na hao watatu kuna mmoja aliwekwa anaitwa Danieli. Ambia mtu Danieli. Uliza mtu Danieli alikuwa nani? Ulize Danieli alikuwa nani? Na alikuwa ametoka wapi? Akiwa katika nchi hii alikuwa ametoka nchi ya uhamisho. Bwana asifiwe sana. Ni kama kusema ya kwamba kama vile watu wanapigana na wanateka watu mateka, wanawapeleka nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ninakuambia mahali popote, katika hali yoyote, katika mazingira yoyote, akilisha Mungu wako vizuri. Kama Mungu ataonekana, ataonekana kwa wamama, ataonekana kwa wazee ambao wanamwakilisha vizuri. Sema haleluya. Na hao watatu waliwekwa ili hawa 120 walete ripoti kwa wao, ili mfalme asipoteze chochote ambacho ni chake. Ndio maana ninakuambia Mungu wetu hataki hasara yoyote. Haleluya.
Guza mtu mwambie Mungu wetu hataki hasara yoyote. Si hivyo peke yake, Mungu wetu hataki aibu yoyote. Na uambie mtu ndio maana alikuleta wewe, ndio maana alikuokoa. Na Bible inasema pamoja na hiyo kuweka wale 120 na akaweka hawa watatu, akitaka zipate hasara katikati ya hawa wote 120 plus watatu. Bible inasema Danieli alipata sifa kuliko wote wengine. Haleluya! Alipata sifa kuliko wale wengine wote, wakubwa wote. Na Bible inasema kwa sababu roho bora. Ambia mtu roho bora. Bwana asifiwe sana. Uliza mtu roho ile inakuwa ndani yako ni gani? Bible inasema huyu alikuwa na roho bora. Aguze tena mwambie roho ile inakuwa ndani yako ni gani? Mtu anaweza kuwa na roho ingine, lakini huyu Bible inasema roho bora. Haleluya. Inua mkono sema roho bora. Na ndio ninatamani katika kanisa hili wamama wote wajawe na roho bora, wazee wote wajawe na roho bora, vijana wajawe na roho bora, maana wakijawa na roho bora kutakuwa na utofauti. Haleluya. Watawakilisha Mungu vizuri, kwa sababu ile roho iko ndani yao ni roho bora. Na Bible inasema kwa sababu ya hiyo, Bwana asifiwe sana, mfalme aliazimu kumweka juu ya ufalme wake wote. Bwana asifiwe sana. Kuna watu Mungu atainua kiwango, kuna watu Mungu atafanya na wao mambo makubwa kuliko yale yametendeka. Watu ambao watatamani maishani mwao kuwakilisha Mungu wao vizuri, wakiwa wamejaa roho bora, kuna kitu kitatendeka. Wamama ambao watawakilisha Mungu wao vizuri manyumbani kwao, katika biashara zao, kuna kitu Mungu atafanya. Haleluya. Ambia mtu kuna kitu Mungu atafanya. Sikia hapa sasa. Hata kama ilikuwa hivyo, Biblia inatuambia mawaziri, maamiri wakatafuta sana. Ambia mtu wakatafuta sana. Na ndio Paulo akamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha mbele za Mungu na mbele ya watu, wewe ni mfanyakazi asiye na sababu ya kutayarika. Hawa wakatafuta Bible inasema sababu ya kumshitaki Danieli kwa habari za kazi yake, lakini Bible inasema hawakuweza kuona. Ndio ninakuuliza, watu wakikutafuta watakuta wewe na area gani? Mungu geukia mtu mwambie, watu wakikutafuta watakuta wewe area gani? Watakuta wewe kwa mambo gani? Si wewe ni wa Mungu? Si wewe ni taifa takatifu? Si wewe ni mtu wa milki ya Bwana? Si wewe ulichaguliwa katikati ya wengine? Je, watu wakikutafuta mwakili? Bwana asifiwe sana. Sasa na hata sasa kuna kitu ninataka nikwambie, tembeaga kama mwakilishi. Bwana asifiwe sana. Ambia tembeaga kama mwakilishi. MCA hapa si anakuanga hivi, si mnaonaga vile anatembeaga kwa sababu anawakilisha. Bwana asifiwe sana. Ambia mtu tembeaga kama mwakilishi. Yale mambo unanena, unanena kuhusu ule unaakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema hawakuona sababu ya kumshitaki katika habari za kazi yake, kwa sababu Bible inasema, ambia mtu Bible inasema, Bible inasema hawakuona kosa kwa sababu yeye alikuwa mwaminifu. Ambia mtu alikuwa mwaminifu, alikuwa mwaminifu. Na Paulo akawaambia Wakorintho, Mungu wetu aliyetuita yeye ni mwaminifu, aliyetuingiza kwa ushirika wa mwanawe Yesu, yeye ni mwaminifu. Na huyu Danieli kwa sababu alikuwa ameitwa na Mungu mwaminifu, hata kama alikuwa nchi ya uhamisho, alikuwa anawakilisha Mungu wake sawasawa. Akiwa mahali pake pa kazi, aliwakilisha Mungu wake sawasawa. Na Bible inasema wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Na Bible inasema hawakupata sababu ya kumshitaki, na wakasema wao wenyewe hatutapata. Ambia mtu akasema hatutapata. Huyu si mtu wa kawaida. Hebu uliza mtu, wewe ni mtu wa kawaida ama wewe si mtu wa kawaida? Wakatafuta mama, wakatafuta sababu ya kumshitaki. Unaweza kuwa mtu katikati ya watu, lakini wewe si wa kawaida. Unaweza kuwa mwanaume katikati ya wanaume, lakini wewe si mwanaume wa kawaida. Haleluya! Hawakupata mpaka wakasema hawatapata. Bwana asifiwe sana. Alafu wakasema hivi, hatutapata sababu ya kumshitaki huyu Danieli tusipoipata katika sheria ya Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Na kuambia watu wakikutafuta wakukute kwa Mungu, stori zao zimeisha. Bwana asifiwe sana. Watu wakikupangia mipango mibaya wakukute uko kwa Mungu, mipango yao imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema vizuri, wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Mimi nashukuru sana kwa sababu hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume na mwenye haki itakaofanikiwa. Walipokutana wakaambiana, wakamwambia mfalme wetu uishi milele, sisi tumeonelea ya kwamba kwa muda upige marufuku ya kwamba watu wasiombe dua mahali pengine ila wakuombe wewe mfalme. Na mfalme, tumeonelea mtu mwingine ambaye ataomba jambo lingine mahali pengine isipokuwa wewe awekwe kwa shimo. Ambia mtu, mipango ya wanadamu kwa mtu mwaminifu haitafaulu. Bwana asifiwe. Wale ambao wanaakilisha Mungu vizuri, na yeye Mungu kwa ajili yao atasimama, kwa ajili yao ataonekana. Bible inasema, na wakaambia mfalme apige marufuku ya kwamba haitabadilika. Kila wanadamu wanaweza fanya, wanaweza sema haitabadilika. Paulo akasema with God all things are possible. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme kafikiria ni sawa. Ambia mtu huyu alikuwa mfalme, lakini Mungu wetu ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua huyu anawakilisha Mungu. Na Bible inasema yeye alikuwa anapiga magoti mara tatu kwa siku. Haleluya. Uliza mtu, unapigaga magoti siku mara ngapi? Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa maisha yake ilikuwa anapiga magoti mara tatu, hata kama iliwekwa marufuku, yeye hakubadilika kwa sababu alikuwa anawakilisha Mungu. Japokuwa alikuwa nchi ya uhamisho, alikuwa anawakilisha ufalme wa Mungu aliye hai. Na Bible inasema kwa sababu walitaka kumshika na kosa, lile kosa walimshika nalo ni kupiga magoti mbele za Mungu. Na kuambia wale ambao wanapiga magoti mbele za Mungu hawatashindwa. Bwana asifiwe sana, hawatashindwa. Vita vyao Mungu ndiye atapigana. Mishale ambayo itawaelekea Mungu ndiye ataishika na ivute. Bwana asifiwe sana. Suinga mkono, mwambie Bwana nisaidie nikupigiange magoti. Bwana asifiwe sana. Bible inasema wakati waligundua ya kwamba Anapiga magoti na dirisha zake zikiangalia Yerusalemu. Walikimbia mara moja kwa mfalme, wakamwambia, Danieli yule Myahudi hawezi sikia sheria yako, yeye anapiga magoti mara tatu kwa siku. Na mfalme kwa sababu alikuwa anampenda sana kiasi ya kwamba alitaka awe ampatie ufalme wake wote, akajaribu kwa njia yote na kuambia kila wanadamu wanaweza jaribu kwa nguvu zao washindwe, Mungu wa mbinguni hatashindwa, Mungu wa mbinguni hatalemewa. Na ni vizuri kusema ya kwamba nitayainua macho yangu. Haleluya! Kwa sababu kwa Mungu kuna msaada. Ambia mtu, kwa Mungu kuna msaada ambao hauwezi patikana kwa wanadamu. Na Bible inasema ya kwamba wakati alijaribu, kwa sababu hawa walikuwa na fujo. Ambia mtu, watu wanaweza kuwa na fujo, lakini ya Mungu ni kali sana. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema wakamwambia mfalme, ni sheria ya hapa ya kwamba jambo kama limewekwa marufuku haliwezi badilika. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema basi mfalme akatoa amri. Dakika zangu zimeisha, nitumie dakika ingine kama 5 ama 3. Mfalme akatoa amri ya kwamba Danieli aletwe. Ambia mtu, Danieli alikuwa anawakilisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakati unawakilisha Mungu, atakutetea, atasimama na wewe, atakuokoa. Mashimo yote ambayo utawekwa, atahakikisha umetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kila moto ambao umewekwa kinyume na wewe, atahakikisha ya kwamba hautakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema na yeye wakati aliletwa, Bible inasema akatupwa katika tundu la simba. Lakini Bible inasema mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Haleluya. Nakwambia watu wanaweza kosa kugundua unawakilisha nani, lakini Mungu atasimama. Mfalme hata yeye mwenyewe alijua huyu japokuwa ni kiongozi katika ufalme wangu, anakuwaga na Mungu. Na Bible inasema wakati alisema hayo maneno, na yeye mwenyewe akaweka muhuri, kwa sababu haingeondoka hivyo. Bible inasema wakati alirudi kwake nyumbani, huyu mfalme akakesha. Na kuambia mpendwa wa Mungu, kama utawakilisha Mungu vizuri, hata Mungu ataamuru watu wasimame kwa ajili yako, wasimame kwa ajili ya hali yako, wasimame. Huyu mfalme akakesha usiku kucha, akafunga vinanda vyote havikuletwa mbele zake, hakupata usingizi. Na Bible inasema asubuhi na mapema akaondoka mpaka katika ile shimo kwa haraka. Ambia mtu kwa haraka. Verse 20 inasema alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa huzuni, akasema, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ina sound vizuri. Ewe Kamau, mtumishi wa Mungu aliye hai. Mama Njoroge, mtumishi wa Mungu aliye hai. Ambia mtu, akilisha Mungu vizuri, atakupatia heshima. Bwana asifiwe sana. Bible inasema unayemtumikia daima amekuponya na simba hao. Bwana asifiwe sana. Yeye Danieli, unafikiria aje akiwa kwa shimo? Lakini hii simba ya mfalme ilikuwa inawekwa njaa, haikupewa chakula. Mfalme alikojea mtu ambaye ameasi na anatupwa huko. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu huyu Danieli japokuwa alitupwa katika shimo la simba, alikuwa amebeba simba wa kabila la Yuda. Na akasema akiwa ndani ya shimo la simba, akasema ya kwamba Mungu wangu amenitumia malaika, naye amefumba makanywa ya simba, nao hayajanidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako mfalme sikuwa na kosa. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe. Ambia mtu akaamuru Danieli atolewe. Hiyo simba ilikuwa hapo ndani, haikuwa imekufa. Haleluya! Ambia mtu haikuwa imekufa, haikuwa simba yenye haina meno, ilikuwa na meno. Ambia mtu ilikuwa na meno, lakini Mungu ni simba. Bwana akasema akiguruma, hii simba ingine yote inanyamaza, inatulia. Bible inasema alikuwa amefunga makanywa ya simba, hawakuliwania jambo. Mfalme akasema atolewe. Bwana asifiwe sana. Ambia mtu akilisha Mungu vizuri, yeye ndiye atakuokoa na uovu wa kila aina, atakuokoa na mipango yote miovu. Na Bible inasema, Biblia inasema wakati alitolewa mfalme nao akaamuru waletwe wale watu. Ambia mtu waletwe. Bwana asifiwe sana. Akilisha Mungu vizuri, hautajipigania, Mungu atakupigania. Haleluya. Si Danieli alisema lipisia mimi kizazi, lakini Mungu alitumia mfalme na mfalme akataka kujaribu, ambia mtu akataka kujaribu na hawa kama ile simba inaweza kula watu. Bwana asifiwe sana. Bible inasema vizuri, wakaletwa, na Bible inasema na watoto wao. Bwana asifiwe sana. Ambia angalia vizuri sana, uwakilishe Mungu vizuri, usijiletee mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema wakati waliletwa wakatupwa katika ile shimo ile, ambia mtu ile ilikuwa imetupwa Danieli. Bwana asifiwe sana. Na Bible inasema wao pamoja na watoto wao wale simba wakawashika, hawakuwangojea chini. Ambia ile simba haikuwangojea chini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haikuwangojea chini. Bible inasema iliwavunjavunja kabla hawajafika chini, vipande vipande, mpaka mfalme akaandika katika kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa uso wa dunia, akasema kwanza, amani na iongezeke kwenu. Bwana asifiwe sana. Akasema mimi mfalme natoa amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke. Ambia mtu watu watetemeke na watu waogope mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumia milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake inadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani, kwa sababu yeye ndiye ameponya Danieli na nguvu za simba. Bible inasema na huyo Danieli akafanikiwa katika enzi ya Dario, katika enzi ya Koreshi na Mwajemi. Bwana Yesu asifiwe. Kama utawakilisha Mungu vizuri, Bwana asifiwe sana, atafanya ufanikiwe, atajulikana kwa ajili yako na wale maadui zako hautahitaji kupigana na wao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambia mtu, ambia Mungu akukumbuke. Simama mbele za Bwana. Nataka umwambie Bwana, niguze tena, uniguze tena, nikuwakilishe vizuri katika jina la Yesu.
Oh yes, Lord.
Niguze,
Tena,
niguze tena,
niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena,
niguze tena, niguze tena,
niguze tena,
niguze tena,
Niguse tena,
Kumbuke, nikumbuke,
tena,
nikumbuke,
nikumbuke.
Mwambie Bwana kukumbuke.
Tena, nikumbuke tena Bwana, nikumbuke tena,
Nikumbuke Bwana, uniinue,
niinue
sharabagana, niinue,
tena, niinue
ili Bwana nikuwakilishe vizuri, ili Bwana nikuwakilishe vizuri.
tena, niinue
Mwambie Bwana kuinue katika maeneo yote.
tena Bwana, niinue tena,
Nijaze Bwana,
nijaze
nijaze Bwana, nijaze tena,
tena, nijaze tena,
nijaze Rabosharabagana.
nijaze tena Bwana, nijaze tena,
Mwambie Bwana kujaze tena, nijaze tena.
Fanya Mungu apigane vita yako. Rimazakatalabayandalababu. Ambia Bwana akujaze na roho bora ndani yako, roho bora itakayokufanya uwe mwaminifu kwa Mungu siku zote za maisha yako, mahali unafanya kazi, mahali unaishi, wale unaotembea na wao, uwakilishe Mungu katikati yao vizuri, katika jina la Yesu, ili jina la Mungu lisitukanwe, ili jina la Mungu liheshimiwe, ili